Zaburi ya 113 mstari wa 7 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Kumbe Mungu mwenyewe anapenda kuona watu wakiwa wanatoka katika hali za chini, wanaweza kuinuka na kuwa katika hali ya juu. Katika jambo lolote ambalo tunalifanya katika haya maisha, liwe ni katika uchumi, liwe ni katika imani, liwe ni katika huduma, liwe ni katika kipawa, katika karama, katika chochote ambacho utakuwa unakifanya, kinaweza kupita katika level tatu. Level ya kwanza ni ile level ya chini. Hii tunasema sasa ndio ile level duni, na ndani yake huwa kuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni ile ngazi ya wanaoanza, yani beginners ndo wanaingia, wanaanza kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya. Lakini ngazi ya pili ni chipukizi, huyu ameshaanza sasa anachipukia, anakuwa ni intermediate, ndo anajitokeza, ni machipukizi hawa. Lakini ngazi ya pili sasa, ambayo wanaweza kupitia katika hilo ambalo unafanya, tunasema ni mtaalamu wa kawaida. Unatoka kwenye kuwa kule chini, unakuwa hasa mtaalamu wa kawaida. Katika kile ambacho unakifanya unaweza kuwa sasa competent. Umeanza kupata ka utaalamu fulani. Kwa hiyo sio kama kipofu tena, sio kama anayechipukia, sio kama anayeanza. Kuna kanjia fulani ambacho unaweza kuwa umekipata. Alafu level ya tatu tunasema ni ile level ya juu sasa. Kwa lugha nyingine wanasema ni mapro, kwa lugha ambayo wamezoea kuisema. Na hii nayo inaweza kupita katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza tunasema ni wale wataalamu wa juu, yani expertise. Ukisikia mtu anasema huyu mtu ni expert kwenye jambo fulani, maana yake jua ana utaalamu wa juu sana katika lile ambalo analifanya. Yani anafanya kwa ajili yake, lakini ameweza kuwa bora kiwango ambacho hata anaaminika nje, anaweza kuwasaidia na wengine kufanya jambo lile lile. Lakini ndani ya hiyo ngazi ya pili ambayo anaweza kuipata ni tunasema ni waongozaji, master. Nasikia mtu amekuwa ni master wa jambo fulani, amefikia mahali pa juu sana, level ya juu sana ya kiutendaji katika kile ambacho anaweza kukifanya. Sasa hizi ngazi tatu unatakiwa kuvunja mpaka kutoka kwenye level ya chini ya duni kuja kwenye hii level ya pili ya mtaalamu wa kawaida, lakini kuja hii level ya tatu sasa ambao ndani yake tunakutana na hao ma-expert, tunakutana na hao master, watu ambao wameweza kuwa bora katika vile ambavyo wanavifanya. Inaonekana ya kwamba watu wengi sana wanashindwa kuvunja huo mpaka wa kutoka kwenye ngazi ya chini, ngazi duni hii ya kawaida, kwenye kuanza, kwenye kupapasa papasa huku, kwenye giza, kwenye taabu, huku mavumbini. Wengi wanashindwa kuvunja huo mpaka na kuendelea kuwa bora, na wengi wamejikuta wakiwa wanazunguka kwenye level hiyo hiyo au kwenye ngazi hiyo hiyo, jambo ambalo lilimpelekea Oscar Lewis kutengeneza theory yake ambayo aliita theory yake ambayo aliita culture of poverty, yani utamaduni wa umaskini. Na katika nadharia yake hiyo alieleza namna ambavyo masikini wanaweza kuendelea kuwa masikini, yani wanashindwa kuvunja ule mpaka wa kutoka katika ile hali yao ya umaskini, kwa sababu ni ngumu sana pale kama hawatapata mambo ambayo yanaweza yakawasaidia. Sasa leo nataka nikuonyeshe tabia ambazo hizo tabia zinaweza zikamzuia mtu akashindwa kuvunja huo mpaka wa kutoka kwenye ile hali duni na kufika ngazi ya pili au ngazi ya tatu kwenye yale ambayo anaweza kuyafanya. Na ukijiona una hizi tabia ndani yako, basi ujue unaweza ukashindwa sana kuvunja huo mpaka na unaweza ukabaki katika hali duni. Tabia ya kwanza ni kutokuwa na mipango. Ukikosa mipango ya muda mrefu, ujue ya kwamba lazima utashindwa tu kuvunja huo mpaka. Na watu wengi duni huwa wanaishi bila mipango. Wengi sana wanaishi bila mipango. Chochote kinachotokea ndicho hicho kinachotokea. Anaweza akawa anafanya jambo lake analolifanya, lakini hajui miaka 10, 15, 20 anatakiwa aende wapi. Tabia ya kukosa mipango ni tabia ambayo inawasababisha watu wanaweza kuendelea kubaki kuwa duni, tena mipango ya muda mrefu. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likawa linazuia hawa wanashindwa kuvuka huu mpaka ama kuvunja mpaka ni kutokuwa na ari ya mabadiliko. Anaridhika na ile hali aliyonayo. Kile kipato, pengine kama anapata kipato, ile nguvu ya ushawishi alionayo au matokeo aliyokwisha kuyapata, anaridhika nayo hayo. Kwa ndani yake unamkuta ana hari ya kutamani kupiga hatua zaidi. Ukishakosa hari ya kupiga hatua zaidi kutoka hapo ulipo, unaridhika na hali ulionayo, jua unajitengenezea mazingira ya kuendelea kubaki katika hali duni kwa wakati wote. Lakini tabia ya tatu ama hali ya tatu ambayo inawazuiaga sana hawa watu ni kutegemea msaada. Kuamini katika msaada, kwamba msaada ndo kila kitu.
Na kuamini kabisa wana haki ya kusaidiwa katika vile ambavyo wanavitenda. Kuamini ya kwamba natakiwa nisaidiwe ili niweze kutambulika, natakiwa nisaidiwe ili kazi zangu ziweze kuwa bora, natakiwa nisaidiwe kama ni kwenye ishu ya maisha, natakiwa nisaidiwe ili niweze kula. Kuamini sana katika msaada badala ya kutafuta mbinu ambazo zinaweza zikawa zinakusaidia kuweza kujitoa katika hilo ambalo umeliendea. Okay, msaada unahitajika, lakini usiamini 100% kwamba msaada ndio njia ya kutokea. Unapopata msaada unamshukuru Mungu, lakini unapambana kujitafutia mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinakusaidia. Tabia ya nne ambayo mara nyingi huwa inawazuia hawa watu ni hisia za kuhisi kuwa wametengwa, hisia za kutengwa. Yaani mara nyingi hawa watu huwa wanalalamikaga sana. Shana ndani yako unaanza kulalamika ya kwamba mimi watu wameniacha bwana, hawa wakubwa hawatujali bwana, serikali yetu imetutupa bwana, hamna mtu anayetushika mkono bwana, sisi maskini tu bwana tunapambana hivyo, hamna anayetuangalia. Ukishaanza kuwa na hizo hisia, basi ujue tayari unajitengenezea mazingira ya kukwama. Lakini mtu ambaye anaenda mahali, yeye huwa anajitahidi kuwa karibu tena sana na wale waliofanikiwa ili waweze kupiga hatua na waweze kufika pale ambako wanaenda. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 20 anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Manake Mungu anatufundisha ya kwamba tunatakiwa tuwe karibu na tujiweke karibu zaidi na waliofanikiwa ili tuweze kupiga hatua. Lakini ukishajihisi kutengwa na wewe ukajitenga, ukakaa mbali nao, unaweza ukashindwa kuvunja ule mpaka. Lakini jambo la tano na la mwisho katika haya ninayokutajia ni kutokupenda maarifa, kutokupenda kujifunza. Una mambo unayafanya, una jambo unalifanya, lakini hautafuti maarifa, haujifunzi kuhusiana na lile jambo ambalo unalifanya. Pengine labda ni unafanya kazi unayofanya ni biashara, ni huduma, ni chochote, lakini hujifunzi kwenye kile ambacho unakifanya. Na watu duni wengi huwa hawapendi kujifunza. Wanaona kama kujifunza ni kupoteza muda. Wanaona kama kujifunza ni jambo ambalo kwao halihitajiki. Unaweza ukawaitia hata semina ya ujasiriamali wakaona kama ni kupoteza muda. Lakini huyo huyo akakwambia mimi niko busy, siwezi kuiacha biashara yangu. Lakini anaweza kutenga muda wa kwenda kwenye shughuli fulani, sherehe. Anaweza kutenga muda wa kucheki mechi pengine. Anaweza kutenga muda wa kwenda kufanya mazungumzo na rafiki yake. Lakini muda wa kujifunza anaona kama anapoteza. Ukishakuwa na mentality ya kutokupenda kujifunza kwenye kile unachokifanya, basi ujue unapoteza, hautaweza kuvunja mpaka huo. Kama unafanya biashara, jifunze sana kuhusiana na biashara. Kama ni mhubiri, jifunze sana kuhusiana na masuala ya uhubiri. Chochote unachokifanya, jifunze sana katika kile unachokifanya. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa utaangamia. Kwa hizo ni tabia tano ambazo huwa zinawazuia watu duni, wanashindwa kutoka kwenye ile level ya chini kuja level ya juu. Lakini utakapoweza kuzishinda hizi tabia, ukazivunja hizi tabia, ukazibadilisha hizi tabia, kwa kweli utaona namna ambavyo mwenyewe unajitengenezea njia na hatimaye utaweza kuketi pamoja na wakuu, na Mungu unayemwamini na kumtegemea atakuinua viwango vya juu sana. Hasa mimi nakuombea mapambano mazuri katika hali zako unazopitia. Jitahidi uweze kushinda tabia hizi tano na Mungu akusaidie ukawe mtu bora sana. Nakutakia kila laheri.